Ng'oa nanga na taarifa kwamba baadhi ya wakazi wa kaunti ya Wajir wanawalaumu baadhi ya viongozi kwa kuchochea chuki na migawanyiko miongoni mwa wakazi na hivyo kukwamisha ajenda ya maendeleo. Wakiongozwa na Mohamed Yare Abdi Ogle, wakazi hao wameshirikiana kuhakikisha kwamba viongozi wanaoeneza chuki hawachaguliwi tena kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kundi moja la wakazi katika kaunti ya Wajir limeungana kwa nia ya kuwaondoa kwenye viti baadhi ya viongozi waliolaumiwa kwa kueneza chuki na migawanyiko miongoni mwao, hali ambayo imekwamisha maendeleo.
Tutachange safari hii, tutachange Wajir County, tutashauriana, tutaleta gavana, senator na MPs na hii ya Wajir South. Mimi sijui wala mimi najua ni Elders, mimi nimekuwa Elders, najua Hadado vile Glosha alifanya, naona na wala watu yake na vile wanaongea, hawa watu kama hawa wanastahili warudi Anapos.
Wakazi hao wanawalaumu viongozi hao kwa malumbano yao ya kisiasa na kusahau majukumu yao ambayo wakazi hao waliwapigia kura kutekeleza.
Ukichagua MCA mzuri, anaenda kwa MP kushauriana, tufanyaje watu wetu namna hii namna hii. Wakiandamana na huyu MP waende kwa county government kama gavana, naona sisi tumeamua upande wa kwetu namna hii, location yetu iko shida namna hii, watu wana, lakini kama watu hawasikilizani, naona.
Wakazi hao sasa wameahidi ushirika na koo kubwa kubwa katika eneo hilo kama vile Ajurana, Ogden na Degodia kwa nia ya kuwachagua viongozi wenye maono.
Tutashauriana hiyo. Wale wengine wa huyu ni kabila yangu, huyu atanipatia kazi baadaye, hiyo tunataka kuweka kando, tunataka kuweka hawa kando. Hii Wajir tumejua sasa, tulikuwa giza, lakini sasa tumejua maneno Wajir, watu wa Wajir, wazee wa Wajir na vijana walioelimika wasipokaa chini kuongea mambo yao wenyewe.
Wamewataka wenzao katika kaunti jirani kuiga mfano huo ili kuhakikisha ni viongozi wenye maadili tu wanaochaguliwa kuongoza.